Naam, karibu mpenzi mtazamaji katika lecture zetu hizi za masuala ya computing, na leo ningependa tujifunze ni namna gani utaweza kuandaa report kwa ajili ya project yako, kwa ajili ya system yako uliyo design. Namna kuandaa report na namna ya kuweza kuisubmit na namna ya kupresent project yako au system yako. So ni darasa ambalo kwamba ni pana, lina mapana yake, lakini tutakuwa tunajaribu kuangalia vitu kwa uchache uchache, taratibu taratibu mpaka tutaweza kufikia malengo. Katika darasa la leo ningependa tuangalie tu overview kabla hatujaenda katika masomo yenyewe ya namna gani utaweza kutengeneza ripoti, abstract, presentation na vitu vingine vingi katika kuandaa ripoti za project. Kwanza itatakikana tuweze kufahamu kwa nini tunaandaa ripoti na ripoti yatakikana kuwa na sifa zipi ili kaweza kukubalika ripoti yako. Na mara nyingi tunapokuwa tunaandaa ripoti kwa ajili ya project hii inapatikana katika mwaka wa mwisho. Mwaka wa mwisho ikawa ima bachelor, ikawa ima diploma, pale umeshamaliza shule, umeshamaliza course, sasa upo katika kudesign project au system yoyote unayodesign. Sasa umeshamaliza kudesign, unaandaa report. Kwa masuala ya report inapatikana katika FinalYear, wale wanafunzi wa mwaka wa mwisho. Okay, sasa katika hii report tunaoenda kuidesign tunaweza tukaigawanya katika sehemu tatu. Kwanza tuna ripoti kwa ajili ya wanafunzi wa certificate, na wanafunzi wa certificate kuna baadhi ya kozi wanafanya field. Kutoka field unaandaa ripoti. Kwa hiyo wenyewe wana mfumo wao, ripoti zao zina mfumo wao. Alafu tuna ripoti kwa ajili ya wanafunzi wa diploma, itakuwa tofauti na wale wa cheti. Kwa na hii yenyewe inakuwa ina mfumo wake na ina implementation yake. Alafu tuna ripoti kwa ajili ya wanafunzi wa bachelor. Kuna wenyewe hawana tofauti sana na diploma. Diploma na bachelor ina tofauti sana kwa sababu wote wana design system. Sisi tunasoma masuala ya computing and information technology. Ripoti ambazo kwamba tunaenda kuziandaa zitakuwa zinahusu zile system tulizotengeneza, system ambazo ni IS, yani information systems. Tumefahamiana eh? Now, so katika overview ya leo tuone mmoja badala ya mwingine atakikana kufanya nini katika ripoti zake, certificate na diploma pamoja na bachelor. Tukianzia na mwanafunzi wa certificate huyu hapa. Mwanafunzi wa certificate mara baada ya kuwa kishamaliza masomo yake ya certificate kwa muda wa mwaka mmoja, kwa kozi hii ya IT, vyuo vingi waga wanaenda field. Hata kama umemaliza cheti lazima uende field, vyuo vingi sana. Ukishakuwa umeenda field, kuna namna fulani vitu vinafanyika pale ambapo kwamba upo field. Kuna ripoti za kila siku ambazo kwamba mwanafunzi atakikana kuandika ripoti za kila siku. Alafu field hiyo ikishakuwa imekwisha, kama ni miezi mitatu au miwili au moja, anaandaa ripoti ya ujumla. Hapo nadhani concept hiyo tunaweza tukafahamiana. Kwa hiyo katika ripoti ya certificate itakuwa inahusu field work, shughuli ambazo kwamba alizifanya kipindi yupo katika field huyu mwanafunzi. Kwa hiyo ripoti hiyo ya mwanafunzi wa certificate haihusu system, kwamba mwanafunzi wa certificate ka design system na nini. Mara nyingi inahusu amefanya nini alipokuwa katika field, amefanya kazi zipi. Kwa hivyo ile final report ile itaandaliwa kutokamana na zile daily report anazoandika. Utaona ile daily report inaandikwa vipi. So katika certificate, kwanza, all activities were performed during the field. Mwanafunzi atatakikana kuandika kila siku kafanya kazi gani. Such example, mwanafunzi wa chuo cha St. Joseph amemaliza masomo yake ya certificate, ameomba field katika taasisi fulani kwenda kufanya field, TANESCO, TTCL, popote pale. Pale hapo ile siku ya kwanza ambayo kwamba ataanza field, yule mwanafunzi atakuwa na karatasi nyingi za kuandika matukio ya kila siku. Karatasi, kila karatasi moja itakuwa imecontain pengine wiki moja, yani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis na Ijumaa. Jumatatu wewe umefanya kazi zipi hapo kwenye field yako? Tumefahamu eh?
Lakini mwisho wa siku sasa akishamaliza hiyo field kama ni miezi mitatu, aja kuandaa report. So hizo daily report mwanafunzi huyo wa certificate atakikana kuandaa vipi? Sasa tuone hapa format yake namna ambavyo kwamba inakuwa. Tuone namna ambavyo kwamba inakuwa. Okay. So nimefungua Microsoft Word hapo. Tuje tuangalie. Yes, hapa inafunguka. Tuje tuangalie hizo daily report anaziandikaje, alafu hizo daily report baadaye atazitumia kuandika final nini? Final report. Mwanafunzi wa certificate hana tabu sana katika kuandaa ripoti zake za mambo aliyoyafanya katika field. Yeye hana shida sana mwanafunzi wa cheti. Insert tables hapa. Labda mfano ni hii hapa, si ndio? Labda tuongeze kidogo hii table ikawa kubwa. Insert and tables, labda tuwekee ikawa namna hii. So hivi ninavyokuelekeza ndugu yangu, basi ndio hivi hivi, wala hakuna tofauti. Haya, hizi table tatu zinatosha. Kwa mfano hii hapa ni katika column ya kwanza mwanafunzi amefanya kazi gani? Labda niandike kwa Kiswahili, kazi alizofanya, kazi aliyofanya. Katika column ya pili labda hapa naweza nikasema labda pengine labda kichwa cha habari, yani title. Hapo title. Naam. So hapo itakuwa ni kichwa, hapo itakuwa ni kazi alizofanya, na hapa itakuwa ni alichojifunza au ulichojifunza. Hapo tumefahamiana eh? Naam. So kwa mfano nichukulie mfano sasa, huku kutakuwa na column nyingine ya kuonyesha ni siku gani, mfano Jumatatu, Jumanne, huku pembeni. Huku Jumatatu, Jumanne. For example, so Jumatatu nimejifunza kuinstall, nitaandika kuinstall operating system. Kazi nilizozifanya kwanza nimeinstall operating system, labda nimeinstall operating system, then nimetafuta drivers kwa ajili ya operating system, nimeinstall softwares. Hizi ndio kazi nilizozifanya katika hiyo siku. Hiyo ndio kazi ya kwanza niliyofanyaje, niliyoifanya, pamoja na shughuli nyingine zote nilizofanya ambazo kwamba amezifanya. Then ulichojifunza baada ya kisha kuinstall hiyo operating system, umejifunza nini? Labda umejifunza how to configure BIOS, umejifunza, na huko mwisho kuna kuwa na column ya kusign. Hiyo itakuwa ni siku ya Jumatatu. Jumanne utaandika hapa kazi uliyofanya ni nini? Labda umeinstall processor. Umeona iko ni kichwa. Kazi ulizoifanya, nimefungua computer case, then nimeinstall processor, nimeweka thermal compound, then nikafunga computer case. Then huku ulichojifunza nini? Nimejifunza namna ya kuinstall, namna ya kufanya hivi, utaeleza. Alafu katika column ya mwisho utasign. Kwa hiyo itakuwa itaenda mpaka Ijumaa, itakuwa imetoka. Inaingia tena wiki nyingine Jumatatu mpaka Ijumaa itakuwa imetoka. Mpaka pale utapomaliza field. Ukimaliza field unaenda kuandaa general report sasa. Report. Sasa hii report ya general itatokamana na haya ambayo kwamba umeandika wewe kila siku ulikuwa unayafanya. Kwa hiyo general report ile ya final haitakikani kutofautiana na kazi ulizozifanya huku, zatakana zifanane. Huyo ni mwanafunzi wa certificate kwa ufupi, kwa haraka haraka, yeye ripoti yake inahusu namna hiyo, inahusu namna hiyo. Baadaye hiyo final report ataisubmit kwa yule msimamizi wake, then ataweza kuandaliwa certificate yake, atapewa certificate yake. Kwa certificate haina shida sana, lakini kuna njia ambazo kwamba watu wanazitumia kwenye kuandaa ripoti, kwamba mtu anachukua ripoti ya mtu anaicopy tu, anaicustomize. No problem, haina shida. Kinachotakikana yale ambayo kwamba wewe umeyafanya katika field, kama ni mwanafunzi wa cheti, yapo katika ripoti. Kwa hivyo kama umekopi ripoti ya mtu, takikana kupitia neno badala ya neno ili kuhakikisha inaendana na shughuli zako wewe ulizozifanya. Tumefahamiana eh? So kukopi ripoti ya mtu no problem, haina shida na inaruhusiwa tu kukopi, inaruhusiwa, haina tatizo lolote, lakini uicustomize ifiti katika mahitajio yako. Umefahamu eh? Na so tunaenda katika wanafunzi wa diploma. Diploma pamoja na bachelor tunamaliza, maana diploma na bachelor hawana tofauti sana katika ripoti zao, kwa sababu hawa ni waingia katika masuala ya designation. Kuna baadhi ya vyuo diploma wanafanya project. So huyu diploma huyu ameandaliwa mara baada ya kushakumaliza kozi yake ya diploma kuweza kutengeneza system ambayo kwamba watu wataitumia na kisha kuiandalia ripoti. Kwa ripoti ya diploma na bachelor wenyewe itakuwa ni kuhusiana na project, wakati certificate ilikuwa ni kuhusiana na field work. Kwa hivyo diploma yeye ripoti yake itahusu project au system, na hapo hapo huyo huyo mwanafunzi atakikana kufanya research, kwa sababu huwezi ukatengeneza kitu bila kufanya research katika masuala ya information system hizi. Unafanya research, una collect data, unafanya data analysis, unafanya system investigation, unafanya feasibility study, then una determine cost, gharama za uendeshaji wa system hiyo, una implement system hiyo. Hivyo vyote vinaitwa ni research. Kufanya research, utafiti, kusanya taarifa. Kwa hivyo katika wanafunzi wa diploma na bachelor, hapa ndipo pana mushkil. Hapa katika suala hili ndio kuna mushkil. Mushkili huu unapatikana kwenye designation, unapatikana kwenye kuiandaa ripoti yenyewe. Pale ndo kuna tabu. Mtu anaweza akasafa kweli kweli kwenye kuandaa nini? Kwenye kuandaa ripoti ama kutengeneza project. Research haina shida sana. Kukusanya taarifa no problem. Tu na vijipesa kidogo vya kusafiri kwenda kukusanya data. Lakini shida ikaja kwenye masuala ya designation, code na nini. Hapo ndo kuna tabu, na hapa ndipo watu wanarudishwa. Unapeleka ripoti yako inakataliwa, unapeleka system yako inakosolewa. Unahangaika, unaweza kuhangaika miezi na miezi, project inakuwa rejected, haijafiti, haijakidhi viwango. So leo tuweze kuangalia sasa hawa diploma na bachelor vile vya awali watakikana kuvifanya ili baadaye wasijepata tabu katika kuandaa ripoti zao, nini watakikana kufanya. Tumefahamiana eh? Na so katika hizi ripoti za bachelor na diploma, perform system analysis and investigation, haya ni masuala ambayo kwamba atayafanya kwa sababu mwanafunzi wa bachelor yeye anaenda kuandaa system. Kwa mfano wewe umeshamaliza bachelor hapo ulipo, mfano unataka kuandaa system. Sasa hayafanyi mambo hayo kwa kukurupuka tu kwamba unatengeneza mfano blog au unatengeneza website au application yote unatengeneza tu. Kuna process zake. Kwanza kabla hujatengeneza, yatakikana uifanyie utafiti hiyo application au hiyo web, hiyo system, hiyo project inahusu nini, watumiaji wataenda kutumia kina nani, na namna ya kudesign itadesigniwa vipi, na interface itakuwaje, na user watainteract vipi, wataingiza vipi data mule, utatumia tools zipi. Kwa hivyo hivyo vyote utavifanya baada ya kuperform system analysis and investigation. Tumefahamu? Mfano unaandaa system kwa ajili ya hospital management system. Wewe ndio umeona hiyo ndio itafaa kwa project yako. Kwanza kabla ya yote atakikana kufanya investigation. Hiyo system unataka kuandaa itahusu nini? Masuala ya hospitali. Umefahamu eh? Kutunza taarifa za nani? Watu watakuwa na interact nayo vipi? Hiyo utaifanya baada ya kufanya system analysis and investigation. Na atakayefanya suala hili anaitwa system analyst. Kiswahili fasaha tunamuita nani yule? Wale timu ya wachunguzi au mchunguzi, mtafiti. Yani analyst ni mtafiti. Yeye ndio ana collect data, yeye ndo ana recommend system itakuwaje. Na hapo ambapo kwamba anafanya system analysis huyo mtu kuhusiana na hiyo system yake atakwenda kuitengeneza, anatakikana kujua kwamba yeye ana design system inaitwa Hospital management system mfano, kachagua labda hiyo ndio system yake, project yake. Sasa ajiulize, hakuna mwingine aliyotengeneza system kama itakayofanana na yeye? Ndio jambo la msingi. Kama yupo au kama hipo, atakikana kuijua hiyo iliyodesigniwa inafanyaje kazi, hizo ambazo watu washa design kama ambayo kwamba anataka kudesign yeye zinafanyaje kazi, ili kusudi hiyo yake yeye mpya isifanane na zao. Ndio maana yake. Kwa hivyo yeye anachokifanya hapo sasa, akishagundua hiyo anayotaka kuidesign watu washaifanya, anachotakikana kukifanya ni kucomplement zile zilizokuwepo. Haikatazwi kudesign system ambayo kwamba mwingine kasha design, haikatazwi kwamba nimedesign system hii lakini watu walisha design, no problem. Lakini wewe unatakikana kuja na new things zinafanana, lakini wewe umecomplement zile, yani zile za mara ya kwanza zinaonekana zilikuwa na shida, kulikuwa na limitation fulani. Sasa wewe unaongeza vyako kwamba zimefanana, lakini mimi nina hivi nimeviongeza, so as to complement existing one. Wewe hapo unacho design, una design system ku complement zilizokuwepo, ku replace, ndio maana yake. Kwa hiyo kuna ku design new system, kuna ku complement existing one. New system ina maana kwamba hiyo system haipo kabisa, kama Tanzania watu hawaja design kitu kama hicho, hiyo ni new system. Ku complement manake unaangalia zilizokuwepo zile zina changamoto gani, wewe ukako. Mfano nichukulie mfano mzuri, kuna system moja hivi ya THL browser naita kwa ajili ya wanafunzi wa sekondari, ile pale THL browser. So na wewe ukataka kudesign application au website ambayo kwamba wanafunzi watakuwa na access resources, past papers, mock exams, form 6, form 4 na nini. Bila shaka itakuwa watu tayari wameshatengeneza kama hizo, lakini wewe unachotakikana kukifanya ujue kwamba je, system hizo zipo. Sasa hiyo yako i present, yani i complement zile ambazo kwamba zilikuwepo. Kama zile zilikuwa na limitations mpaka mtu ujisajili ulipie na nini, sometime inakuwa mambo mengi ambayo kwamba limitations, wewe katika yako unaziondoa limitations hizo, ndio maana ya complement. So katika kufanya system analysis and investigation, una study the whole system, una study the whole system, kisha una recommend a new system to complement existing one. Sasa una recommend bwana, system hii ndio yangu nitakayotengeneza, ijapo kwamba wapo wengine waliotengeneza. Kwa hivyo katika ripoti tutakuja kuona baadaye challenges ambazo zipo mpaka wewe ukaamua kudesign system. Kwa nini umeamua kudesign system? Kwa nini wewe una design hospital management system? Kwa nini? Kuna changamoto gani? Sasa unapolita zile changamoto ndio naiweka hiyo, zile zilizokuwepo zina limitations hizi na hizi na hizi. So new system faida yake inaenda kuondoa zile limitations ambazo ni hizi na hizi na hizi. Tumefahamiana eh? Naam. So hapa tunapata overview kabla ya kuangalia ripoti inaandikwa vipi, maana darasa ni namna ya kuandaa ripoti inaandikwa vipi, yatakikana kufahamishana masala haya. So ukishakuwa umefanya suala hilo la kufanya system analysis and investigation na kuperform feasibility study, na hiyo feasibility study ndio itadetermine running cost, gharama za kutengeneza na za kuimplement hiyo feasibility yenyewe ndio ita calculate time, muda gani utatumika kudesign project hiyo. So now come in designing and testing. Sasa atakikana wewe kuja katika kuidesign system yako na kuijaribu. Ukidesign kitu kama fundi pikipiki vile, katengeneza pikipiki yako, ikishakuwa imepona, anaipanda anaanza kuiendesha, si yake, lakini anaijaribu. Je, imetengemaa? Kwa hivyo na wewe ukishakuwa umedesign hiyo system yako, yatakikana kuijaribu. Na mara nyingi system za kompyuta hizi unampa mwingine anajaribu, sio wewe umetengeneza wewe unaijaribu wewe. Wewe unaitengeneza unampelekea mwingine anaijaribu. So now after testing come in implementation. Unatakikana kuja kufanya implementation, kuimplement. Sasa kwa sababu hili jambo ni project, ndo naenda kufanya presentation. Kufanya nini? Presentation. Project yako ishakamilika, ripoti ipo tayari, system umeshaitengeneza, unaenda kuisubmit kwa wasimamizi wako wa lectures. Sometime wanasimamiaga ma professors, unaenda kuimplement system yako. Hiyo inaitwa implementation. Kwa in case of suala la kujifunza. Lakini kama ni organization inatengeneza haswa system, jambo la implementation maana yake inaipeleka system hiyo kwenye organization kutumika. Kuleta hapo kwa inatumika, watakuwa na experience some changes, yani challenges. Nini zile kwa Kiswahili? Changamoto. Umedesign system kwa ajili ya hospitali, lakini kila siku wagonjwa wanaongezeka, wafanyakazi wanazidi kuajiliwa, mifumo inazidi kubadilika kadha wa kadha, system ile inaachwa na wakati. Yani manake teknolojia inaiacha na wakati, wafanyakazi wanazidi kuajiliwa, wanakuwa wengi. Kwa hiyo inatakikana ile system ije ifanywe development, yani table kama zilikuwa chache katika database zije ziongezwe table, kwa sababu kuna watumishi wameongezeka katika organization husika. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hiyo inaitwa maintenance and error debugging. Ipo system inafanya kazi, lakini watu wakasema ah, hii system bwana, kuna huduma fulani inatakikana iwekwe, basi inarejeshwa kwa mtengenezaji. Mtengenezaji aweza kwa yule yule au mwingine, yule mwingine yule, maana yake anaanza kuiangalia ile system inatakikana iongezwe kitu gani. So hiyo tunaijumuisha katika eneo hili inaitwa maintenance and error debugging. Umo umo ndo unaangalia kuna error gani, umo umo una improve system, yani maana yake una improve existing system. Tumefahamiana eh? Na so baadaye ukishamaliza kuimprove your system, unarudi katika hii hatua nyingine ya juu yake, una implement tena, au baada ya kushakuwa unaifanya maintenance, unakuja kuimplement kwenye organization husika kuendelea kutumika. Tumefahamiana eh? Sasa hili suala linaitwa life cycle. Hili linaitwa life cycle na mara nyingi inaitwa traditional system life cycle. Ni suala linalojirudia rudia, si umeona hapo ni kama repetition. System inatengenezwa, inapelekwa, watu wana experience some challenges, wanarejesha kwa mtengenezaji, anaiboresha hivyo hivyo. Hamna system inayokamilika 100%. Mpaka leo Facebook inakuwa nini updated. Leo ukiingia nakutana na interface nyingine, baada ya wiki moja nakutana na vitu vinabadilika badilika, yaani maana yake haija stuck, na system haiwezi ika stuck, lazima ifanyiwe improvement. WhatsApp mpaka leo unaambiwa update update update, na ni makampuni makubwa sana yanayotengeneza software. Kwa nini? Kwa sababu kadri watu wanavyozidi kutumia wana experience challenges, kwamba kwa nini WhatsApp hii hairuhusu kutuma faili la MB 100? Kwa nini? Kwa wale ambao kwamba walio design WhatsApp wana watu wao wanafanya uchunguzi huko, wanakusanya taarifa, wanawaletea, wana fix matatizo yale, system inakuwa updated tena. So hilo linaitwa life cycle, traditional life cycle, ijapokuwa hapo kuna new approaches ambazo zinatumika kwa sasa hivi. Kwa hivyo diploma na bachelor, kabla ya kuandaa ripoti, kwanza awe amefanya system investigation, na hiyo ataifanya system analyst. Kama ndo wewe unaidesign, basi ndo wewe utakuwa system analyst, wewe ndo utakuwa designers. Tumefahamiana eh? Naam. So baada ya hapo wewe ndo utarecommend system yangu itakuwa hivi na hivi, utadesign, utaimplement, utaifanya maintenance. Sasa ukishakuwa umemaliza masuala hayo, ukisha design, ndio waja kuandaa ripoti. Ripoti haiandaliwi kabla ya system kuwa imekamilika. Hakuna utaratibu huo. Tumefahamiana eh? Naam. Sasa turudi sasa katika darasa, shule hasa. Ushamaliza shule wewe, kila mmoja atakikana kupeleka title ya project yake. Leo umeisha mtihani ule wa mwisho ule final ile UE umeshakuisha, kisha mkaambiwa labda leteni zile title za nini za project zenu. Kila mmoja lete title, anataka atengeneze system gani. Sasa huwezi ukaandaa title ikiwa hujui hicho utachoenda kukidesign kitakuwaje. Utapata tabu kweli kweli, yani tabu tabu. Kwa nini? Kwa sababu usiandae title wakati hujaichunguza hiyo system utakayoenda kuidesign itakuwaje. Kwa sababu unaweza ukachagua title ikakubalika, alafu baadaye ukapata tabu, yani ukajuta, kwa nini nilichagua title ile? Kwa sababu inakupa ugumu kwenye kudesign, alafu wenzako wanapata urahisi kwenye kudesign, walivyochagua vinawapa urahisi, hawapati tabu. Kwa nini? Inatakiwa wewe Kabla hujapeleka title tena, kama mjanja mapema, kabla haujaambiwa lolote kuhusiana na kuleta title za project, unafanya system investigation. Sio lazima ukaanza kutembea mabarabarani na nini kwa kukusanya taarifa. Wewe mwenyewe hata kichwani kwako unaweza kujifikiria hivi, niandae system gani? Hebu niingie katika mawebu nione watu wamedesign nini. Hiyo na yenyewe ni moja katika investigation, no problem. Nakusanya taarifa. Tumefahamiana? Alafu unaweza kaanza kuidesign taratibu taratibu, kujipa mazoezi. Umefahamiana? Na alafu kija kuambiwa leteni title sasa, wewe unakuwa una uhakika hii title ninayoiandaa hii system tayari nimeshaisoma, nimeshaifanyia investigation na hakika nitaifanyia kazi. Na hutapata tabu kwenye kuiandaa, maana ushajiandaa na hilo. So pale ambapo kwamba takikana kupeleka title, zisipungue title tatu. Yaani wewe unapeleka title za project zako, mimi nataka project moja inaitwa Hostel Management System, nyingine inaitwa Hospital Management System, nyingine inaitwa Student au Online Student Resources. Sasa hapo sasa yule ambaye kwamba anasimamia masuala ya project yenu kama ndo university ataangalia, wewe title hii haifai, title hii haifai, labda utumie hii. Kwa hiyo unapeleka tatu ili kusudi zikifeli mbili, moja na kubalika. Zikifaulu zote uchague ile unayopenda zaidi. Lakini ukipeleka title moja ikikataliwa, manake unakula muda mwingine wa kuanza kufikiria title nyingine. Kwa sababu title usichukulie kitu kirahisi. Title inaweza kumsumbua mtu wiki nzima anatafuta title tu ya project. Na ni maandishi matatu manne hivi, lakini anampa mtu tabu kwa sababu ile title ndio ina define entire project. Haya. Kwa hiyo title zitakuwa tatu. Mifano ndio nishatoa hiyo mitatu: Student Online Resources, Hospital Management System, Hostel Management System. Kwa kama ni Hostel Management System itakuwa na husu taarifa za hostel, kuoda chumba kwa kutumia mtandao. Una oda chumba, chumba kikiwa ordered, mwingine hawezi akakioda tena chumba hiko, tayari kimeshachukuliwa. Kwa kuna masuala mengi ya kufanyika katika table ya MySQL pale, kwamba table hii, kwamba chumba hiki kimeshachukuliwa, huyu mwingine hawezi kukichukua. Chumba hiki kishakuwa ordered kwa kutumia website. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo pale unapochagua title, fahamu na operations zitakazofanyika katika website utakayoenda kuitengeneza. Usipate tabu. Kwa sababu unaweza kuchagua, mimi nataka nichague online voting system. Unajua shughuli yake, mtu akapiga kura kwa kutumia website. Kwa hiyo hiyo title peke yake unatakikana kufikiri itakupa tabu gani kwenye kudesign. Ndio maana nikasema kabla yote bora ukaanza juu kule, kabla hujaambiwa peleke title, wewe ukawa mjanja tukajiandaa mapema, ukaushajua system yako. Ukishakuwa umechagua title hiyo, submit to your supervisor, ipeleke title hiyo kwa supervisor kwa ajili ya ku approved. Supervisor anayesimamia project ndio ataitiki, hii nimeikubali, sasa waweza endelea. Kwa hiyo huyo supervisor huyo akishaikubali title, akishaikubali hiyo title, then prepare abstract. Inatakikana wewe uandae abstract description. Unajua abstract ni vitu kwa ufupi tu, eleza vitu kwa ufupi tu. Yaani hapo hujaandaa report, system hujaitengeneza, ndio maana yake. Unapeleka abstract kwa msimamizi wa project, yule lecturer anayesimamia project hiyo, anayesimamia wanafunzi wanaotengeneza project zao, kila mmoja. Kwa hatua ya kwanza unapeleka title ya kwanza kabisa, unapeleka title. Isipokubalika abstract huandai, unapeleka tena title nyingine. Isipokubalika abstract huandai. Kwa hivyo kuepusha ile kupeleka peleka title kila siku, kama unaweza peleka title hata tano, ili kusudi anaweza kazikataa nne, moja kaikubali, no problem. Akikubali sasa anakwambia sasa kaandae nini? Abstract. Kwa abstract ina vipengele vyake. Usiende kuandika kama unaandika barua vile, utarudishwa mara 100. Abstract tu itakupa tabu wewe. Hapo hujaandaa system, hujaandaa report. Abstract tu itakutoa jasho hiyo. Kwa nini? Vipengele vyake hujakidhi. Kwa abstract hiyo inakuwa na declaration, inakuwa na introduction, inakuwa na challenge, proposed system.
Requirements in creating conclusion. Sasa naomba nitoe mfano. Mfano wewe title uliochagua inaitwa student au inaitwa hospital management system. Declaration is about you. Is about you, kuhusiana na wewe mwanafunzi, taarifa zako. Mimi fulani fulani fulani, mwanafunzi fulani fulani wa chuo fulani fulani fulani, registration number zangu ni hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Yaani ni kama introduction tu kidogo. Introduction to is to your system, labda system yake inaitwa hospital nini management. Naandika kwa kifupi tu inaeleweka system. Kwa hivyo introduction to hospital management system, maanake hapa unaelezea system yako inafanyaje kazi kwa ufupi tu, maana hii sio report, hii ni abstract. Umefahamu? Kwa ufupi tu unaweza kutumia hata mistari minne pale katika Microsoft Word, no problem. Kwa ufupi tu introduction, unaelezea system hiyo inafanyaje kazi, inahusu nini. Umefahamiana eh? Kitu kingine, kwa nini wewe umeamua kuchagua system hiyo kuidesign hiyo? Maana yake tunaita challenges. Tunaita nini? Challenges. Yaani vitu vilivyo vinavyo challenge au matatizo yaliyokuwepo mpaka uka design system hiyo. Watu wanapata tabu sana katika kutibiwa, mtu kafika pale mpaka litafutwe faili na nini. Kwa hiyo mimi naamua ku design system, hakuna tena mafaili isipokuwa mgonjwa akifika hospitali anasajiliwa katika system. Akirudi tena mgonjwa huyo hana haja ya kutafutiwa faili, kutamchelewesha. Unaingia katika database, unaandika tu namba yake pale, kama ni index au kama ni primary key iliyotumika, labda mfano primary key inaweza kama mfano namba yake ya nini ya bima ya afya, inakuwa access dakika 2 tu ikashapatwa, ni huyu hapa, anapewa namba, anaenda kutibiwa. Hizo ndizo zinaitwa challenges. Kuna challenge gani wewe mpaka ka design? Labda challenge nyingine umeona kwamba hizi information zikikaa katika hard copy pale mafaili ya wagonjwa, inaweza katokea ajali ya moto, yanaweza ikatokea ajali mfano yakaloa na maji, yakaliwa na panya. Mgonjwa akija kwa mara nyingine nakuta faili lake limeliwa na panya, limeharibika, au moto litokea, ajali ya moto. Kwa mgonjwa analipia tena faili, maana faili tu peke yake analipia tena faili. Lakini taarifa zile zikiwa saved katika system, system hiyo inafanywa backup, no problem. Mgonjwa akija tena, hata kama kompyuta ili collapse, ile system ipo ilifanywa backup, kwa mgonjwa anastahili kupata service. Hiyo inaweza kuwa ni challenge. Challenge nyingine, labda kuna system ipo inayosajili wagonjwa hospitalini, lakini ina changamoto hizi na hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo mimi naenda kucomplement ile, inaenda kureplace. Kwa nini una replace? Kwa sababu hizi. Hiyo ni challenge. Kwa kwenye challenge utaelezea masuala hayo na yenyewe unaelezea kwa ufupi, kwa uchache tu. Umefahamiana? Na katika abstract utaelezea proposed system. Proposed system yani hiyo system unayoipropose faida zitakazopatikana. Ndio maana yake proposed system, maana yake kutakuwa na kipengele cha faida. Umeona? Inaenda kureplace iliyokuwepo ile, au yale zile challenge ambazo zilikuwa kule juu kule kwamba kulikuwa na challenge hizi, hii system nayo propose inaenda kuziondoa zile. Kama mtu ilikuwa ni hard tu, yani kwamba ni ngumu kumtafuta katika yale hard copy, yale mafaili ya wagonjwa hospitali, hii inayotengeneza mtu itakuwa rahisi kumtafuta. Na utoe sababu, kwa sababu information zinakuwa saved katika database, kutakuwa na relationship. Uko ukimtafuta huyu anakuja tu mara moja na taarifa zake zote. Ndio maana hiyo proposed system. Kwa zile challenge ambazo kwamba umezielezea hapa juu, hapa unakuja kuzitatua, namna ya kuzitatua ndio proposed system. Umefahamu? Na suala jingine ni kipengele kingine cha requirements in creating. Wewe ulipokuwa na design, yani kwamba hiyo system yako utapo design itaandaa vitu gani, utatumia vitu gani? Mimi bwana nitataka nipate hard disk ya 10 GB. Kwa nini? Kwa sababu kila user ambaye mgonjwa atakayekuwa anasajiliwa katika database atakula space katika hard disk. Umefahamu eh? Then na masuala mengine, kazi ya kutunza taarifa ata cost sana hard disk. Kwa hiyo requirement itahitaji hard disk. Nitatengenezea kwa kutumia JavaScript, CSS labda, au kama ni Android application kutakuwa na kodi zake. Utatumia software gani kukusupport kuandika kodi, mfano Notepad++. Wewe unatumia operating system gani? Utaandika Microsoft Windows. Kwa utaandika zile zote Server itakayotumika kwa ajili ya kuhost hiyo system inaitwaje? Apache labda ndio hiyo XAMPP server, WAMP server, Oracle. Utazidefine. Kwa hizo zinaitwa requirements in creating. Vitu gani vimetumika kutengeneza? Vifaa gani? Lugha gani? Zote hizo ni requirements. Baadaye unakuja kumaliza conclusion, hitimisho. Sasa basi hapa katika suala la kuandika abstract nadhani itachukua peji hata tatu au sometime hata mbili. Abstract ni vitu vichache sana, unaelezea tu kwa ufupi hivi. Maandishi ambayo kwamba yanatakikana kutumika ni Times New Roman Standard, isije kwa hiyo ukaweka mbombo zako pale, kwa sababu katika formats, hebu tuangalie katika format, kuna italic, kuna Lucida Console, kuna Lucida Calligraph, Tahoma hizi hapa. Kwa hiyo kwenye Microsoft Word unapoandaa abstract, tumia Times New Roman. Utaitafuta katika Microsoft Word, utaenda kuna sehemu pale katika under home menu utakuja kukuta chagua. Tumefahamiana? Then size inakuwa ni 12. Yaani size ya zile text inakuwa ngapi? 12. Usiweke maandishi yakawa makubwa uonekane umeandika vitu vingi. Tabia ya wanafunzi anapenda aonekane kaandika sana. Hata kama ukimuuliza swali, yani akijibu kwa ufupi anaona kama vile atakosa vile. Yaani akijibu vitu vichache ambavyo ni fact proved, yaani anaona haitoshi, anaanza kuandika sana, mwisho atadanganya bure. Sasa kuna mwingine ataandaa abstract yake, ataona ah, mbona kama nimeandaa vitu vichache itakubalika kweli? Aonekane kaandika vitu vingi, anaweka maandishi yawe makubwa kweli kweli, anaweka hata 28 hapa. Kumbe sio hivyo bwana. Kwa hiyo inatakana iwe New Times Roman, alafu na maandishi yawe 12 inatosha. Abstract itakuwa imelenga maeneo hayo. Ukipeleka abstract, now submit your abstract to supervisor. Tumefahamiana eh? Nasema hivi, submit your abstract to supervisor. Nimemaanisha nini hapo? Peleka sasa hiyo abstract yako kwa yule anayekusimamia, aikague declaration, problem justification, ndio hizo challenges, introduction to, yani jina la system yako, proposed system, requirements in creating hii hapo mfano nimetoa mfano in creating hii hapo system yako, proposed system hii hapo, challenges ni zile challenges zilizokuwepo, conclusion. Kwa hiyo mwenyewe ataipitia, ataangalia, na abstract hainaga shida sana, akagui sijui nini, kuna grammars zimetumika vipi, then punctuation marks, matumizi ya nini zile symbols, nukta inatumika sehemu ipi, semicolon inatumika sehemu ipi, colon inatumika sehemu ipi, quotation inatumika sehemu ipi. Ukitumia sehemu hizo, hiyo ripoti haiwezi kukubalika. Tumefahamiana eh? Naam. Lakini abstract no problem, kwa sababu yenyewe unaelezea tu bwana, itakuwa na hivi na hivi na hivi na hivi. Ikisha kubalika abstract yako, sasa hatua inayofuata nao physical system design. Sasa nenda ka design, nenda kafanya nini? Nenda ka design. Usitoke nje ya abstract. Design uwe ndani ya abstract. Software utakazotumia ziwe hizo hizo kwenye requirements. Vile ambavyo kwamba umesema hapo utavi replace zile challenges, nenda kazi replace kweli ionekane. Kwa system inatakiwa na ifate abstract inasemaje. Umeshaandaa system, umeridhika kabisa, umetumia labda miezi miwili. Maana sometimes kuandaa kodi inataka ichukue time. Inaweza kuchukua hata miezi miwili mtu unaandaa tu project yako. Unapata tabu, unauliza huyu na huyu. Wewe fanya unavyofanya wewe, lakini kinachotakikana umeshaandaa system, ipo kamili, imekamilika haswa, umeitest na umejiridhisha, nikiulizwa swali hivi pa kutokea ninapo. Sasa unaweza kaenda kupresent system yako kapigwa maswali, yani pale una present swali la kwanza tu chali, yani maana umeshindwa kulijibu. Aya, sasa mfano ndio umedesign system yako unaenda kuipresent, unaulizwa swali hivi, Mfano, atakayekuwa anafanya kazi ya kusajili wagonjwa ni nani? Utasema labda mtu wa reception. Ikitokea kuna mtu mwingine wa reception hapo hapo akamfuta mgonjwa yule alosajiliwa na mtu wa reception mwingine, itakuwaje? Yaani hilo swali umeulizwa kwamba system hiyo inaenda kutumika hospitalini na atakaotumia hawezi kutumia mtu mmoja, itatumika na watu wengi. Leo yupo reception huyu, kesho anakuja mwingine, kesho kutwa mwingine, au muda huo huo system hiyo inakuwa accessed multiple, yani concurrent access. Yani huyu anamsajili mgonjwa reception ya namba fulani, maana inaweza kana organization hiyo ni kubwa, anamsajili mgonjwa then daktari kule anaandika taarifa za mgonjwa, yani system inakuwa accessed na watu wengi. Itakuwaje kama mtu wa kule ataona taarifa ulizoingiza wewe akadelete kwa makusudi ya kukomeshe, akakufanyia tu vituko kwamba huyu kamsajili mgonjwa, ngoja nimfute makusudi. Hivi itakuwaje hapo? Kumbe ingetakikana kuwe na privilege. Reception hawatakikani kuona taarifa anazozijaza daktari kuhusu mgonjwa, kwamba mgonjwa huyu ametibiwa akapewa dawa fulani na nini, hatakikani kuona. Ila daktari anaweza kaona taarifa za mgonjwa. Kwa nini? Kwa sababu daktari hawezi hata kwa makusudi akafuta taarifa za mgonjwa, kwa sababu anazitumia hizo kuweza kumwandikia dawa. Kwa hiyo kunatakikana kwenye table kuwe na privilege kwenye hiyo system, huyu awe na interface yake asione ya mwingine, huyu asione ya mwingine. Kwa hiyo unaweza kuuliza swali pale ukaachali moja tulikakutoa nje ya point, unarejea na postpone tena hiyo presentation, unaenda kuanza upya, au ikakubalika no problem, lakini ukapata marks ndogo. Kwa katika kuidesign system yako unatakikana ujiridhishe, nimedesign nimemaliza, na kila nikiuliza swali pa kutokea ninapo, yani pa kujibu hunapo. Ndio maana yake. Ukisha kuwa umedesign hiyo system ukaridhika, bwana, na sometimes unatolewa tarehe kwamba tarehe fulani mnakuja kupresent. Ikisha kamilika unaipeleka kwa msimamizi, anaenda kuiangalia tu kabla ya kufanya presentation, anakurekebisha, kwa sababu wewe si mwanafunzi bado, si kwamba una design unaenda kupresent tu, utaenda kupresent utumbo bwana. Kwa hiyo yule msimamizi anaikagua, imekizi viwango, umefuata abstract yale kwa kwenye abstract umerely nayo, anaikagua anakwambia haya, karekebisha hiki hiki, toa weka hiki hiki, toa weka hiki, anakurekebisha. Unaenda unarudi tena anakurekebisha, anakwambia sasa ipo tayari. Akisharidhika huyo supervisor kwamba system yako ipo tayari, yani maana yake hapo hujaenda katika presentation bado, hujaenda katika jopo la wakaguzi siku ya presentation. Hapo tu yule msimamizi anakusaidia na anakuelekeza elekeza namna ya kufanya, maana project na yenyewe ni somo lile, ni somo na lina mtihani wake. Mtihani ndio hiyo siku ya presentation, ndio mtihani unafanywa assessment. Kwa hivyo pale unapoiandaa bado unaendelea kusoma. Ukiwa na swali unafuata mwalimu, nimekwama kodi fulani za kufanya jambo fulani, mwalimu anakuelekeza fanya hiki fanya hiki. Kwa hiyo bado upo katika in learning project, sio kwamba umemaliza, hapana. Hiyo ni sehemu tu ya masomo. Tumefahamiana? Kwa hiyo usha design unapeleka. Hizo zinaitwa presentation za ndani, yaani za umo umo wewe na msimamizi wako. Unampelekea anakwambia njoo Jumanne nione kama umemaliza, umeyafanya haya nilokuelekeza. Sasa huyo msimamizi akisharidhika kwamba project yako sasa unaweza ukaipresent, ndio anakwambiaje sasa kaiandalie report. Hapo kwenye report hapo ndipo pana mushkeli kuiandaa report. Kwenye kuandaa report hapo hapo ndo kuna tabu kwelikweli. So msimamizi ataridhika, project imekamilika, now you can prepare your report. Now report. Now report. Sasa hichi kipengele cha ripoti tutakuja kukiangalia jambo moja badala jingine, kuanzia kwenye introduction. Ripoti yenyewe ina abstract, table of contents, kuna masuala ya kuchora diagrams, kuna masuala ya kuchora flowchart, ER diagram, architecture diagram. Lazima uchore architecture diagram, ER diagram, flowchart. Architecture diagram ni diagram inaonyesha entire system kuanzia top level mpaka chini. Huyu atafanya jambo fulani, huyu ataitwa system admin, ana table yake, Users wana table yake, hawa wana table yao, wakiingia watafanya hivi. Unaonyesha kwa michoro kwamba vitafanyika vitu gani. Hiyo michoro huichori kama unavyochora mti, huichori kama unavyochora nyumba, ina process zake za kuchora. Baadaye utachora ER diagram kuonyesha relationship. Kuonyesha relationship ER diagram. Ukiangalia hivi ER, kama kuna table nyingi, ER diagram ina makona kona mengi sana. Flow chart, utachora flow chart kuonyesha user anapita wapi, anapita wapi mpaka anaingia katika system. User ataanza katika homepage. Aweze akamsajili mtu mpaka log in, atambulike ame log in kama nani, kama mtu wa reception au wapi. Kwa hiyo kwenye homepage ni flow chart hiyo, atashuka katika, utachora mshale pale. Je, huyu mtu ni mtu wa wapi? Ni reception au ni daktari? Kama ni daktari, ingiza namba yako, ID number. Kama ni reception, ingiza ID number. Itafanyika consideration. Kwa hiyo utachora pale umbo la, kwa sababu flow chart ina symbol, ina mashape. Kila shape ina present shape, ina present output, ina present decision, kuna shape ya decision. Kwa hiyo utachora shape ya decision. Kama huyu mtu ameingiza password imematch, maana yake ni yes. Mshale wa yes unaendelea kule. Kama ni no, huyu mtu namrudisha katika home page kule. Kama ni yes, aendelee chini kule. Flow chart inaenda chini. Sasa kama ni yes, huyu mtu ni nani? Daktari au mtu wa reception? Huyu ni daktari. Kama daktari, nenda huku. Unamcholea mshale wake. Anaenda kwenye privilege zake huyo. Kama ni reception, nenda kule kwenye page yako. Hiyo ni flow chart. Huyo reception akienda katika table yake, anataka afanye nini? Am add user, mgonjwa, ama kuna mgonjwa anataka amtoe taarifa, amdelete taarifa zake. Kama ni kumdelete taarifa zake, kunatakikana kuwa na decision nyingine. Mwangalie reception. Je, ana privilege za kudelete? Kama anazo mpeleke huku, kama hana mpeleke huku. Kwa hiyo tree itashuka like a structure hivi mpaka chini kwamba system itakuwa ime end. Hiyo ni flow chart. Then architecture diagram, processes zitakazokuwa zinafanyika kwamba huyu atafanya hiki, huyu atafanya hiki. ER diagram is all about relation. Sasa hayo yote yanachorwa kwenye report. Report ita contain vitu hivyo. Tumefahamiana eh? Appendix yenyewe itakuwa considered katika mwishoni. Utakuja kuchora zile nini, kupiga screenshot ya system yako, screenshot picha sio ni utabandika mule. Kwa hiyo project report kidogo ina tabu yake kwenye kuiandaa. Tumefahamu eh? So have a report to define entire project. Wewe haswa takikana kuwa na report to define entire project, kuielezea project yako ile inahusu nini. Have a presentation to represent in class. Sasa ripoti pale unapoenda kurepresent siku ya mwisho, system yako ipo kwenye kompyuta, umeshaiandaa, unaenda kuwa demonstrate itafanyaje kazi. Unapopeleka system yako pale kwenda kudemonstrate itafanyaje kazi kwa vitendo, kama ni user kweli unamsajili anaonekana kama hivyo, ni kwa vitendo. Ukishapeleka, ukishakuwa na hiyo project yako, unaenda na report. Report imekuwa printed, umeandaa kiripoti chako hivi kama kijitabu fulani hivi, unaenda nacho. Sasa namna ya kupresent unatakikana uwe na PPT presentation, yaani umeandaa PPT kwa sababu report inaweza kawa na kurasa 100. Sasa uwezo ka present kwa kutumia Microsoft Word, maana report ina maelezo mengi sana, problem justification, introduction, nini uwezo kalipo. Kwa hivyo vile unavichukua kwa yani vitu vidogo vidogo kwa vifupi vyake unavitupa katika Microsoft PowerPoint. Kwa hiyo unaenda kupresent kwa kutumia Microsoft PowerPoint. Tumefahamiana eh? So have a report to define entire project, jambo la kwanza. Have a presentation to present in class to the audience. Yani have a presentation, wewe atakikana kuwa na presentation PPT to present in class, kwa ajili ya kwenda kufanya presentation katika darasa mbele ya walimu au wasimamizi. To the audience, ndo hao wasimamizi au lecturers, ndo hao wanakufanyia assessment kwamba wewe bwana, kwa project hii umepata A, C, B na kadhalika. Have to demonstrate your project, itakikana wewe kuonyesha project yako kwa vitendo. Unaingia unairun pale, inaonekana na mbele ya project pale inaonyesha. Lakini hayo yote unayofanya huku na unatumia na presentation, una slide presentation yako unaonyesha kwa vitendo, una slide unaonyesha, no problem. Have to answer or ask the questions, wewe atakikana kujibu or ask the questions, maswali yote utakayoulizwa. Audience, Lectures wanakufanyia assessment, watakuuliza kuhusiana na, maana pale unakutana na watu wanakufanyia assessment, pengine ni watu usiowajua. Maana yule msimamizi wako hawezi kuja kufanya assessment atakuonea haya na nini. Wanakuja watu wengine kabisa ambao kwamba huna urafiki nao, wanasema zimu likujualo likuli likakumaliza. Sasa wanakuja wengine ambao kwamba hawakujui, ndio atakuuliza maswali, na wenyewe ni wasomi, wamesoma, wanajua. Wewe ni mwanafunzi, wao ni wakufunzi. Wewe umetengeneza system, wao ni wakufunzi. Sasa wakishaiona tu system yako na irani pale na nini, washaona kwamba hamna kitu pale pale, amejifanya kama na login, lakini mimi naweza nikaingia vile vile hata kama sijafanya registration. Kwa kwa sababu ni watu ambao wana uzoefu sana, wanajua matriki yote. Kwa hiyo huwezi kuwadanganya. Wale sasa watakupiga maswali. Kwa hivyo hutakikani unapojibu maswali uonyeshe huyu mtu mbona amefanya hichi kitu, kwa sababu unaweza project system ukaikopi, no problem, ukaingia katika mitandao, kuna masystem mengi yametengenezwa, yapo full, yana web, yana database, linki zote zipo za PHP na nini. Wewe ni kudownload na kuiweka katika server tu na kuicustomize, kubadilisha badilisha majina majina. Hiyo haikatazwi. Kucopy tu system haikatazwi. Utaweza kuitetea? Na hizo kodi ukiambiwa uandike utaandika? Ijapo kwamba wale wanaokufanyia access hawakuulizi wewe hiyo page ya login, hebu tuonyeshe kodi zake. Hiyo kodi ina maana gani? Hawaulizagi hivyo mara nyingi. Wenyewe wanachotaka kuona system ambayo kwamba umeirecommend, umeandikia report, unaifanyia presentation, yani wewe kama vile umetengeneza wewe jinsi unavyoielezea na jinsi ulivyokuwa na hakika nayo. Yani kama wenyewe ndio wanakitaka hivyo. Lakini sijui kodi hii umeitoa wapi, sijui kodi hii, sijui hayo masaa huaga mara nyingi. Labda kama watu wenyewe na wenyewe wakorofi, wanaweza kukuuliza hivyo. Hebu tuonyeshe kodi za kulogin hapo. Kwani ukitoa kodi hiyo kuna nini? Hiyo kodi ukiifuta kutatokea kitu gani? Ukipiga swali la hivyo unaweza ukawachali. Hiyo kodi ya hapo ya kwenye PHP nikiitoa hiyo system italeta message gani? Mara nyingi hawaulizagi hivyo. So have to answer all asked questions. Yatakikana wewe to answer ndio kwa kujibu all asked questions, maswali yote ambayo kwamba utaulizwa. Usiulizwe swali ukashindwa kulijibu. Ukishindwa kulijibu maana yake system hiyo haiendi kufanya kazi vizuri. Kwa sababu ukiletewa ifanye improvement ndio kama umeletewa swali sasa. Ushindwa kufanya sasa. Hata kama ukishindwa kujibu lakini uonyeshe kwamba kidogo unajua. Isipokuwa tu maswali ni maswali na ma lectures ni ma lectures na siku zote mwanafunzi ni mwanafunzi kwa mkufunzi wake. Kwa hiyo anaweza kukuuliza swali uonyeshe kwamba huyu mtu anajua lakini ukashindwa tu kujibu. No problem, unaweza kupata marks nzuri katika project yako. Sio unauliza swali unashika vidole pale, unang'ata kucha na nini. Mwingine anaenda kupresent pale anatetemeka, yani hofu kweli kweli. Kama ndo mwanamke basi ndo na vikucha hivi anaving'ata hivi. Kidole hiki ana aibu. Aibu ile hai, yani kwamba kuona kwa aibu sio kwamba wao ndio watakuonea huruma. Hakuna kuoneana huruma pale. Hakuna kuoneana huruma. Kama ndo mwanamume basi ndo anachimba chimba chini na mguu wake pale. Wewe unaenda kupresent pale, yani wewe ndo unakuwa lecture sasa. Unawaelekeza watu kwamba jamani, nimetengeneza system hii hapa, una nadi na kunadi. System yangu itafanya kazi hivi, una present. Jifanye kama wewe ni mwalimu sasa. Kwani ukijifanya kama wewe ndo lecture unajua kuliko wale ambao kwamba unafanya presentation, kutakuathiri nini? Hakukuathiri kitu. Kwa kule kutakusaidia kuonyesha wewe una ushahidi, evidence, una yakini, una hakika na kile ulichokitengeneza. Kitasaidia kwa max. Sio unaenda pale tena unashika shavu, mara unapiga swali na Have a copy in CD of your project. Project yako sasa umeiwekea copy kwenye CD. Sometime unaweza kushangaa ushafanya presentation, yani masuala yashakuisha, imeshakubalika presentation yako. Yatakikana uwe na tahadhari. System yako uliotengeneza hiyo website, project, report, abstract, mafaili ya website, tables na nini zote zichukue zibane kwenye CD, naenda nayo pale katika siku ya project. Ukiomba tunaomba copy ya CD yako kwa ajili ya evidence siku yote ikae katika kumbukumbu zetu, unawapa ile copy. Kwa unaenda pale umejipanga. Tumefahamiana eh? Na sasa hicho kilikuwa kipengele cha mwisho. Sasa Ripoti ni copy hii nilete chini hapa. So now how to prepare hii hapa. How to prepare ripoti ikaweza kukubalika, kwa sababu system unaweza kuwa umeitengeneza ipo vizuri, ripoti imeboronga, bado hujafanya kitu. System imeboronga, ripoti ipo vizuri, bado hujafanya kitu. Inatakikana system iwe vizuri, ripoti imeandaliwa vizuri, grammar zimetumika vizuri, abstract imeelezewa vizuri, appendix imeelezewa vizuri, table of contents imepangwa vizuri, introduction imeelezewa vizuri. Kila unajua katika kuandaa report tutakuja kuona katika lecture number 2 tutaanza kujifunza namna ya kutengeneza report kuanzia kipengele cha kwanza. Tutakuja kila kitu kinakuwa katika peji yake, katika zile peji za mwanzo. Student declaration inakuwa katika peji yake. Table of contents inakuwa katika peji yake. Haitakikani table of contents alafu chini yake kunaendelea na vitu vingine. Utaratibu hakuna. Kwa hiyo unaweza ukaprint project yako ikawa vizuri, ukapeleka ikakataliwa, na umetumia 20,000 kutengeneza project kuiprint, ukaambiwa kairejea. Kwa katika zile peji za mwanzo, introduction, abstract, table of content kiwe na peji yake, hata kama kina mistari miwili tu, hata kama abstract ni mistari miwili tu, iwe ni kwenye peji moja tu, unaacha na peji nyingine unaandika student declaration. Isipokuwa sasa vile vitu vingine vya mbele no problem, vikiwa integrated no problem, lakini vya mwanzo na hizi peji za mwanzo hizi za introduction, cover page ile hazitakikani kuwa na namba 1, 2, 3 na zinatakikana kuwa na namba Kirumi 1, 2, 3. Ukianza na introduction inatakikana kuwa na namba 1, 2, na namba hizo zinakuwa katika footer. Unajua footer kwenye Microsoft Word kuna header na footer. Header inakuwa sehemu ya juu katika kila page, for each page. Footer inakuwa katika sehemu ya chini for each page. Footer ile ndo naiwekea zile page number. Kuna namna kuseti page number katika Microsoft Word. Tumefahamiana eh? Naam. So inatakikana kuwa na cover page. Cover page inatakikana iwe standard, yani mfano kama mfano College of Business Education CBE. CBE wana logo zao. Kuna logo ya CBE. Kwa hiyo unapoenda kutengeneza cover page ya report yako, ile cover page, page ya juu ya mwanzo, usiende kudesign vitu kama tashi yako, maana yake ndio niseme hivyo. Yaani akili yako inavyokutuma kwamba nichukue logo fulani ya CBE na logo fulani ya CBE niweke katika cover page, Natakikana uangalie hii taasisi inatumia logo zipi, na sometimes zinatumika katika kila assignment. Kila ukipeleka assignment unaweka cover page ambayo kwamba hiyo ndio ina identify organization hiyo, taasisi hiyo, na kwenye report ni hivyo hivyo. Umefahamiana eh? Naam. So tukija kuingia katika suala la kutengeneza report, tutakuja kujifunza kipengele cha kwanza mpaka cha mwisho, lakini tunaassume kwamba wewe tayari ushatengeneza system yako tayari, ushafanya communication na supervisor wako, ushampelekea title, ushampelekea abstract, alishaikubali. Umeona, ndio ukaja ukadesign system yako. Ulivyo design system yako sasa ndio unakuja kuhangaikia kuhusu project, na tutakuja kuona namna kutengeneza presentation, lile faili la kwenda kupresent sasa linatakikana, kwa sababu report inatakikana na vitu vyake, presentation ni vifupi tu ambavyo unaenda kutumia kwenye PowerPoint kuelezea project yako yenyewe, na yenyewe inakuwa na ER diagram zinakuwepo, architecture diagram inakuwepo, problem justification inakuwepo, introduction inakuwepo, student declaration haipo, lakini no problem, hata ukiweka no problem, haipo. Umefahamu eh? Na sasa hii ilikuwa ni overview. Ilikuwa ni nini? Overview. Kwa nini tunaandaa report? Sababu si ushapata? System yako unayoitengeneza inatakikana iwe na sifa zipi? Tumeshatoa sababu. Je, kama system unayotengeneza wewe hiyo project kuna wali ambao kwamba wameshaifanya, ina maana ndo waache? Hapana, utakikani kuache, bali ufanye nini? Tumeshaelezea. Na kama hiyo system, hiyo project unayotengeneza wewe haijawahi kufanywa, inatakikana ufanyeje? Tumeshaelezea. Abstract inatakikana ina vitu gani? Tumeshaelezea. Unapopeleka title ya project yako upeleke vipi? Tumeshasema. Umefahamu eh? Unapo design system Inatakikana utumie vitu gani? Tumeshaelezea vipi kuuliza maswali ambayo utashindwa kuyajibu katika presentation siku ya project. Tumeshaelezea vitu gani inatakikana uende navyo siku ya kufanya presentation ya project yako. Tumeshaelezea. Umefahamu? Je, ni kosa kukopi project ya mtu kai design ikawa ya kwako? Tumeshaelezea kama ni kosa au si kosa. Tumesema si kosa. Je, ni kosa kukopi report ya mtu? Si kosa. Kwa sababu sometimes kwenye report unaandika reference kwamba flowchart niliochora reference nimetoa hapa, ER diagram niliochora reference nimetoa hapa, kuonyesha hicho kitu hujakifanya kwa akili zako, umepata msaada kutoka sehemu. Kwa hiyo kumbe hata report na yenyewe unaweza kupata msaada kutengeneza report kutoka sehemu fulani, no problem. Kwa hiyo ukikopi report ya mtu inakubalika, uwezo tu kui state. Tumefahamiana? Je, project inaandaliwa na watu wangapi? Inategemeana na university. Anaweza kafanya mtu mmoja tu au mnaweza kufanya watu watatu mkawa na project yenu moja. Mnagawana tu, wewe tengeneza database, wewe tengeneza page za PHP code, mimi nitatengeneza page za HTML, wewe utatengeneza za CSS. Lakini mwe mtakuwa mtakikana mwe kama team member. Kila mmoja akifanya kivyake vyake, hiyo system haifanikiwi ngo. Kwa sababu wa HTML na wa CSS wanatakikana wakae pamoja. Kwa sababu CSS zina define HTML contents. CSS zile ni presentation ya content layer. Kwa sababu web page tulijifunza ina vitu vitatu: content layer, presentation layer, behavior layer. Mtu wa CSS na mtu wa HTML anatakikana kae sehemu moja. Mtu wa HTML akitengeneza table, wa CSS anatakikana aseme table ile inatakikana iwe na border, iwe na rangi hii. Kwa hiyo anatakikana kae pamoja. Mtu anayetengeneza web page za kulogin na mtu wa PHP script na mtu wa database wanatakikana ikae pamoja. Huyo database atengeneze columns, column hizo zitakazohusiana na kodi za PHP ambazo data zinakuwa inserted katika column hizo, alafu zihusiane na huyo anayetengeneza web page, zile text box zile ziwe na name gani, name itakayotumika kwenye PHP ambayo ita insert data katika database katika table gani, mtu wa database aseme ametengeneza table gani. Kwa hiyo wanatakikana wakae pamoja. Baadaye hizi modules, hizi tunaziita modules, mnazitengeneza, mna form a single complete system. Single complete system. Kwa project inaweza kuwa divided into module, each module perform a single task. Ndio sifa ya module. Hivi tukichukua hii page ya login peke yake inaweza kufanya kazi peke yake? Ndiyo. Hiyo ndio module hizo zinakuwa. Na module zinakuwa na functions. Module zinakuwa na functions. So tuendelee na lecture number 2 hapo katika YouTube. So utaingia katika channel ya YouTube. Kwanza kabla kuingia ta subscribe. Alafu pili ndio utaendelea na shughuli nyingine. Hakikisha kwanza umesubscribe. Kwa mawasiliano namba zangu za simu hizi hapa, tutawasiliana zaidi. Shukrani kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.